Mapema asubuhi ya leo, wafanyabiashara wa nyama ya mbuzi na kondoo kwenye mnada wa ng'ombe halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu wamefanya mgomo wa kutochinja nyama na kuzua taharuki katika mji huo. Hatua hiyo ikasababisha kutofanyika kwa baadhi ya biashara kwenye mnada huo ikiwemo uchomaji wa nyama.
Tumekuta tozo ya ushuru imepanda 120% ambayo tulikuwa tunalipa awali 8% ambayo sasa shilingi 800. Sasa hivi tozo imekuwa shilingi 2000 kwa mbuzi mmoja upande wa ushuru wa machinjio, tofauti na ushuru wa serikali ambao tumeuzoea wa shilingi 2500. Huo ni wa serikali, uko pale pale. Ila huu ushuru ambao tumegoma ni huu ushuru wa machinjio upande wa veterinary. Kwa tozo hiyo imekuwa ngumu kwetu kwa sababu ukiangalia ushuru tunaolipa pale wa serikali shilingi 2500, ukija utoe tena ushuru wa shilingi 2000, ukitoa tena shilingi 500 kwa upande wa BAKWATA, alafu mchunaji aje achune yule mnyama shilingi 500, unakuta na cost inakuwa kama shilingi 5500 kwa gharama zote kwa mbuzi mmoja. Kwa hivyo tumeshindwa kuhimili hiyo tozo na imefikia hatua ya kugoma kuchinja nyama za mbuzi.
Sisi ni wafanyabiashara ambao tunaipa mapato halmashauri yetu, tunakubali. Lakini sasa tungeshirikishwa tusingegoma. Tumegoma kwa sababu ya kutokushirikishwa. Halafu ushuru umepanda mkubwa ghafla. Tulikuwa tunalipa hapa machinjioni shilingi 800. Lakini mimi nilivyolipa leo, kwa sababu nimechinja machinjio ya mjini, nimelipa shilingi 3000 kwa kila kichwa cha mbuzi. Kwa kweli ni ushuru mkubwa ambao sisi mamalishe inatufanya tuogope. Kwanza wengine tunachukua hata hela za halmashauri, tutashindwa kurejesha kwa sababu ya ushuru kupanda. Tunaiomba sana serikali yetu ya Mama Samia atuangalie kwa karibu sana sisi wa mamalishe tunavyoteseka. Tunafika mbali sana tunavyokuwa tunaongezewa ushuru, kwa sababu tulikuwa tujazoea katika awamu zilizopita za rais wetu Magufuli.
Leo hatujachinja kwa sababu ya kuna ushuru umekuja kwa ghafla. Tumeletewa tu barua asubuhi kwa kushtukizwa, hatuna hili wala lile, hatukushirikishwa kwenye kikao. Tumefika tu hapa mnadani tukaletewa barua kwamba ushuru umeongezeka. Leo tunatakiwa mlipe 2000. Jamani, sisi tunaumia na ushuru umekuwa mwingi mno kwenye mbuzi. Mbuzi mmoja na kukosti 5000, 5500. Na bado tuna marejesho wa mama, tuna mikopo jamani, tunatoka hatuna faida mnadani hapa. Ushuru wote unauacha serikalini.
Hata hivyo, mgomo huo ukawaathiri watu wengine wakiwemo wafanyabiashara pamoja na wananchi wa kawaida ambao ni wanunuzi wa nyama.
Ni mimi kila Jumanne nimejipangia familia yangu huwa inakula nyama ya mbuzi ilivyozoea. Sasa nimetoka nyumbani muda wa saa 6 hivi kuja kununua mboga kwa ajili ya familia, nimekuta hakuna hata nyama iliyochinjwa. Yaani watu wamekaa tu. Sasa nikashangaa kulikoni, lakini sana sisi waathirika wananchi tunaokula nyama leo tumeathirika. Hata wafanyabiashara wenyewe wanaochinja wameathirika. Naona nilipouliza wakasema kulikoni, wakasema ni kodi. Wachinjaji wamegoma kwa sababu kodi imepanda ya ushuru. Kwa hiyo inaonekana kodi liko juu sana. Kwa hali kama hii basi nchi sasa wananchi wa chini naona tutaathirika sana.
Tumekoswa wanunuzi wa mbuzi kwa sababu bei inakuwa ya chini. Tunategemea sana wachinjaji wakija hapa, kuna wateja wetu huwaka tunawauzia, lakini kuhudhuria kwa leo tumepata changamoto mbalimbali. Hizo mbuzi tumebakiza mpaka sasa hatujauza. Tulikuwa tukitegemea kwamba wachinjaji wakija wanaweza wakachukua, wanachukua kwa asilimia kubwa, tofauti na wale wanaopeleka safari, kwa sababu wanaopeleka safari wengi wanachukua mbuzi. Lakini kwa upande wa kondoo tumepata changamoto mbalimbali. Mnaona na nyinyi mbuzi mliowakuta hapa ni wengi.
Hatimaye wafanyabiashara hao wakasitisha mgomo huo uliodumu kwa saa 8 baada ya mkuu wa wilaya kuingilia kati.
Sasa kwa kuwa hamkuwashirikisha wadau, sisi wanabariadi tunataka nini? Nyama.
Jioni kwenye soko la jioni pale nikute nyama. Leo lazima mchinje. Kwa hiyo kila kitu mkurugenzi kisimame mpaka mtakapokaa vikao kwa kushirikisha wadau mpaka mkakubaliana. Kwa hiyo endeleeni kuchinja mbuzi mpaka mtakapokaa fanya nini? Kikao na wakurugenzi, si ndio? Wakikaa mtakaposhauriana wataeleza sababu 1 2 3 4 5. Na nyinyi mtatoa hoja 1 2 3 4 5. Mwisho mtafikia kwenye nini? Kwenye mwafaka. Ule mwafaka mtakaofikia tutaendelea kula mbuzi. Lakini kwa sababu sisi wana Bariadi tunahitaji chakula mpaka sasa, tuendelee kuchinja, tuendelee kuuza kwa ile ile ya zamani. Ngapi? Shilingi ngapi? 800.
Kaeni msichinje mpaka mkuu wa wilaya afike hapa. Umefika?
Nimefika.
Kachinja.
Mwenyekiti oye! Sasa kati hizo hiyo na ninyewe.
Kwanza tunashukuru kwa mkuu wa wilaya kuja kutusikiliza sisi wafanyabiashara wa mbuzi hapa mnadani. Tulikuwa tumepandishiwa tozo ya ushuru, lakini amerekebisha, amesema irudi pale pale mpaka tutakapojipanga tena. Tunasema asante sana mkuu wa wilaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.